Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili lilianza, mradi wa Liganga na Mchuchuma ulianza mapema sana 2007, tena kwa waraka namba 14/2007 wa Baraza la Mawaziri. Na katika kutafuta watu watakaofanya hii kazi, kampuni 48 zijitokeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati naendelea nikupe interest kwamba mimi ni mjumbe wa kamati ya viwanda, biashara na uwekezaji. Kwa hiyo ninaongea mambo ambayo nayafahamu vizuri sana. Watu wengi, kampuni nyingi 48 zilijitokeza kwa ajili ya kuomba kufanya hii kazi. Ni kampuni moja tu peke yake ambayo ilikuwa tayari kuchukua project ya Liganga na Mchuchuma. Kampuni zingine zote 47 zilitaka zifanye makaa ya mawe peke yake. Hii kampuni peke yake ambayo ilijitokeza yenyewe ifanye miradi yote miwili, Liganga na Mchuchuma, ambayo ilikuwa Sichuan Hongda ya China. Na hii kampuni baada ya kutokea, Mheshimiwa Mwenyekiti, kampuni hii ikaanza kazi na tayari serikali ikaamua kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara itengeneze timu maalum yenye uwezo wa kusimamia hii jambo. Timu iliyotengenezwa, High Technical Committee, ilikuwa ina include watu wafuatao. Ninaisoma hii High Technical Committee kukuonyesha kwamba waliokuwa wanashughulika na jambo hili sio mazuzu, ni watu wenye uelewa, ni watu wenye elimu, ni watu wenye heshima katika taifa letu la Tanzania. Ilitengenezwa komiti hii ambayo wa kwanza alikuwa ni kamishna wa madini kutoka Wizara ya Madini, ndiye alikuwa mwenyekiti. Wa pili alikuwa kamishna wa nishati kutoka Wizara ya Nishati na Madini. Wa tatu alikuwa mkurugenzi wa viwanda kutoka Wizara ya Viwanda. Mwingine alikuwa mkurugenzi wa uendeshaji wa Shirika la Taifa la Maendeleo NDC. Mwingine alikuwa kamishna wa sera kutoka Wizara ya Fedha. Mwingine alikuwa mchumi mwandamizi kutoka Wizara ya Maendeleo na Miundombinu. Mwingine alikuwa mkurugenzi msaidizi wa mipango na ukuaji kutoka Wizara ya Mipango na Uwezeshaji. Mwingine alikuwa afisa mipango mwandamizi kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo na Makazi. Na mwingine alikuwa mkurugenzi wa mikataba ya kimataifa kutoka Ofisi ya Mwanasheria wa Serikali. Na mwingine alikuwa mkurugenzi wa Export Processing Zone Authority. Na mwingine alikuwa mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Investment Center. Na mwingine alikuwa mkurugenzi mkuu wa STAMICO. Na mwingine alikuwa mkurugenzi mkuu wa RAHCO. Na mwingine alikuwa mkurugenzi mkuu wa TANESCO. Hawa ndio walichaguliwa kuwa technical team ya kuongoza hii swala la Liganga na Mchuchuma. Hawa sio watu kidogo. Nataka kuiondoa notion kwamba eti serikali iliingia kwenye mikataba bila kujua. No. Hawa watu ni wataalamu, ni waliochaguliwa kwenye technical team ili kwamba waongoze swala la Liganga na Mchuchuma kufikia mwisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa makusudi ya kuisaidia nchi yetu na vizazi vijavyo, wakakubaliana huyu Sichuan Hongda Mchina kwa ubia na shirika la NDC la serikali, wakakubaliana mambo yafuatayo. Wakakubaliana kwenye mkataba wao wa awali kwamba serikali ya Tanzania kupitia NDC ichukue 20% na huyu bwana achukue 80%. Sasa baadaye kukawa na ubishani kidogo kwenye hiyo percent kwamba hapana, ni kidogo sana. Baadaye wakakubaliana kwamba iwekwe annex kwenye huo mkataba kwamba Tanzania baadaye ina uwezo wa kununua share ikafikia 50%, ili kwamba sisi kama taifa tuwe na 50 na huyu mwekezaji awe na 50. That was very good. Sasa nikufungue macho Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu una jumla ya thamani ya dola bilioni 3, $3 billion. Sasa kama nchi ya Tanzania ingeweza kuchukua share ya 20%, maana yake tungepata dola milioni 600 kila mwaka. Dola milioni 600 kila mwaka. Lakini mradi huu unadumu kwa muda gani? Mradi huu kwa mujibu wa deposit unadumu kwa muda wa miaka 100. Kwa hiyo taifa la Tanzania lingepata dola milioni 600 mara miaka 100. Lakini Tulikuwa tumefanikiwa kuskoa kwamba tutanunua share zingine ili taifa letu liwe linapata 50%. Sasa kama taifa letu lingekuwa linapata 50% kila mwaka, tungekuwa na uwezo wa kupata dola 1.5 bilioni kila mwaka mara miaka 100. Narudia tena, mara miaka 100. This is documented. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni makosa ya hali ya juu sana kuona bado mradi huu haujaanza mpaka leo, wenye uwezo wa kuipa serikali fedha nyingi kiasi hiki kwa mambo ambayo nitayaeleza Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kilichotokea ni kwamba huyu mwekezaji akawa tayari na serikali kupitia NDC tukasign performance contract, tukakubaliana naye tukasign performance contract tayari kwa ajili ya kuanza. Na baada ya kusign performance contract, mwekezaji akawa na wasiwasi baadaye, akasema bwana, mimi naomba mnipe incentive zaidi kwa sababu ya uwekezaji wangu, mnipe incentive zaidi ili kusudi niweze kupeleka huu mradi. Kwa hiyo serikali tena ikasign performance contract ya pili na huyu mwekezaji kukubaliana na hizo incentives ambazo mwekezaji alikuwa ameomba. Performance contract ya pili ilisainiwa Juni tarehe 30 2014. Tukasaini sisi wenyewe kwamba tumekubaliana naye ili apate incentives zingine. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, inabidi sasa hizi incentives alizoomba mara ya pili ziwe gazetted. Haziwezi kufanya kazi bila kuwa gazetted na Wizara ya Fedha. Hazijawa gazetted mpaka leo. Kwa nini hazijawa gazetted mpaka leo? Matokeo yake tunaanza kusema kwamba huyu mwekezaji ni tapeli, huyu mwekezaji hajulikani. Mheshimiwa Mwenyekiti, naweza kukupa ushahidi. Kamati hii ilisafiri kwenda mpaka China, ikamtembelea huyu mwekezaji, ikafika kwenye ofisi zake, ikafanya due diligence, ikapaona alipo. Inawezekanaje tunaweza kusema leo tuwache mradi huu wenye uwezo wa kutupatia $1.2 billion mara miaka 100? Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa mwenyekiti.
Kwa hiyo
Taarifa, Mheshimiwa Ole Sendeka, taarifa.
Taarifa mwenyekiti. Mheshimiwa mwenyekiti, ninamheshimu sana baba askofu. Ninaufahamu mradi huu wa Liganga na Mchuchuma kama ninavyofahamu kiganja cha mkono wangu. Mheshimiwa mwenyekiti, kama kuna mradi ambao serikali ikitekeleza ilivyo ni wa kifisadi, ni mradi huu wa Liganga na Mchuchuma kwa hali mkataba ulivyo. Mradi huo ni wa dola bilioni 3, ilitakiwa ikope shilingi bilioni 2 na bilioni 400 kwa kugawana kati ya kampuni ya Tanzania na kampuni ya China, alafu wa China waingie na bilioni 600 tu. Kwa kuleta kwao bilioni 600 iwastahili wao kupata 80% ya mapato, wakati deposit ni yetu, lakini ile bilioni 200 na bilioni 200.4 tunalipa sawa kwa sawa. Kama tunalipa sawa kwa sawa, kwa nini mapato tugawani sawa? Kwa nini uchukue 20, mimi Tanzania nipewe 20 kwa chuma changu chote cha Liganga, alafu kampuni ya Wachina ichukue 80%? Nataka nikwambie mwenyekiti, huu ni mpango wa kifisadi mchana kweupe. Na mimi nataka nikwambie mheshimiwa mwenyekiti, kama kuna kampuni ilikuwa inapiga dili ya kuiumiza nchi hii ni kampuni hiyo ya Sichuan Hongda. Nataka nikwambie hoja ziletwe hapa bungeni na waliokwenda China watuambie nani aliwapeleka, na ripoti ya China ije hapa. Hawa ni mafisadi mchana, na mimi nitaweka mezani ushahidi.
Mheshimiwa Josephat Gwajima, unaipokea hiyo taarifa?
kwanza nimshukuru sana kaka yangu, nimwambie waziwazi anaongea bila kujua anachoongea. Mimi hapa na document, naweza kusupply document kwenye bunge lako moja baada ya nyingine. Nisikilize Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza sisi wenyewe kama serikali tumesign arbitration document.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa.
Taarifa, Mheshimiwa Nyongo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimtaarifu kaka yangu mchungaji kwamba mradi huu, bahati nzuri mimi nishaikuwa mwenyekiti wa kamati ya viwanda na biashara, na kwa bahati nishaikuwa naibu waziri wa madini. Deposit iliyopo Liganga na Mchuchuma, makaa ya mawe, kuna tani zaidi ya milioni 400.
Na mradi mzima kwa maana ya chuma pamoja na makaa una kosti bilioni 3 US dollars. Mwekezaji amekuja na milioni 600 tu. 2.4 tumpe garantia serikali tukope naye. Hilo moja. Na incentive alizokuwa anaziomba ambazo mheshimiwa mchungaji anazisema, mradi ule ulikuwa uzalishe megawatt 300 za umeme. Megawatt 250 alitaka kumuuzia TANESCO. Na katika kumuuzia TANESCO alitaka aweke mtambo wa kuzalisha umeme na mtambo ule tumlipe capacity charge, at the same time amuuzie TANESCO umeme kwa senti dola 11. Mradi huo tungesema tukubali, mheshimiwa mwenyekiti, ulikuwa unakwenda kutafuna nchi yetu, kwa sababu deposit ni yetu, chuma ni yetu. Tulikuwa tuna uwezo wa kumpa hata STAMICO akachimba akaweza kuuza ule mkaa na akazalisha umeme na akasupply kwenye chuma, ambapo ni kilomita 80 kutoka kwenye makaa ya mawe kwenda kwenye chuma. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba serikali utizame tena mradi huu upya. Asante sana.
Mheshimiwa Josephat Gwajima, unaipokea hiyo taarifa?
Siipokei taarifa yake, labda nimpe shule zaidi. Mradi huu ulikuwa ndani yake na miradi kama mitano. Mradi wa kwanza ni kuchimba chuma na kutengeneza chuma. Mradi wa pili ni kuchimba makaa ya mawe. Mradi wa tatu ni kutengeneza umeme megawatts 600. Megawatts 300 zitumike kwa ajili ya chuma na megawatts 300 ziingie kwenye gridi ya taifa. Mradi unaofuata kutengeneza barabara ya lami kutoka Mchuchuma kwenda Liganga. Hiyo ndiyo miradi iliyokuwepo pale. Sikiliza Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kama anafikiri mimi nabahatisha mikataba iletwe hapo bungeni ione maajabu yaliyopo. Kwanza tayari tuko kwenye matatizo Mheshimiwa Mwenyekiti, na kama angeweza kunisikiliza ushauri wangu mpaka mwisho ingeokoa taifa hili kupelekwa arbitration. Tutapigwa halafu tutaumia wakati kuna njia ya kutokea. Ninaomba Mheshimiwa Mwenyekiti ufanye hivi, huyu mtu ambaye sisi tulimuona ni tapeli, ilikuwaje tukasaini mikataba hii? Ilikuwaje tukaenda mpaka China kutembelea kampuni yake na tuka approve? Imekuwaje viongozi hawa niliowataja wote wakuu wa mashirika ya umma wakasaini na mpaka leo mkataba uko valid?
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ilikuwaje?